Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Changamoto za uhalifu ambao sasa unatusumbua ni makosa hayo yanayovuka mipaka hapa duniani, na makosa haya ni ugaidi, makosa haya ya madawa ya kulevya, na hata hivyo tunajitahidi kupambana nayo kuhakikisha mwisho wa siku hayatupi madhara makubwa. Na yanapotokea, ndugu wananchi, kwa jumla tunahakikisha kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunashirikiana na kuhakikisha kwamba hayaleti madhara makubwa kwa wananchi. Ni makosa haya ya maadili kwenye jamii, jambo ambalo linachangia kuwepo ongezeko la vitendo vya mauaji vinavyotokana na wivu wa mapenzi, imani za ushirikina, ramli chonganishi, ulevi wa kupindukia, migogoro ya ardhi, kulipizana visasi, kuwania mali na mirathi, kubaka, kulawiti na matumizi ya dawa ya kulevya, vitendo ambavyo havikubaliki na ni kinyume cha sheria. Baadhi ya mikakati yetu ni kutoa elimu kwa jamii, kutii sheria bila shuruti na kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi kufichua uhalifu na uhalifu kabla madhara hajajitokeza. Na hivyo wanasema hata kama leo ukimkamata muuaji ukampeleka akanyongwa, yule aliyeuawa hawezi kurudi. Kwa hiyo ni lazima Watanzania wenzangu tuweke nguvu kabisa katika swala zima la kuzuia matukio haya yasifanyike. Lakini la pili, nimetoa maelekezo Mheshimiwa Waziri kwa mawasili kufanya vikao vya ushirikishaji jamii kila mwezi vinavyojumuisha viongozi wetu wa vitongoji, vijiji, mitaa, kata, tarafa, wakurugenzi na kamati za usalama za wilaya ili kujitathmini na kupokea hizo kero na kuona the way forward na kuona namna gani tutapambana kwa pamoja kupunguza haya mauaji yanayo.
Safari ya mafunzo ya wahitimu walioko mbele yako ilianzia tarehe 16 mwezi wa 10 2021 walipoanza kuwasili hapa. Shule iliwapokea jumla ya wanafunzi 1979 kwa mafunzo hayo. Kati ya hao wanaume 1642 na wanawake 337. Kufikia leo tuna wanafunzi 1955, wanaume 1619 na wanawake 336. Wanafunzi 24 hawakuweza kuhitimu mafunzo kwa sababu mbalimbali. Sababu hizo ni pamoja na utovu wa nidhamu, kupoteza sifa na mmoja wao kufariki dunia kwa maradhi akiwa mafunzoni. Wahitimu hawa tumewapa mafunzo mazuri yenye kuwajengea uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali za kiuongozi na za kiutawala. Tumewapa maarifa na ujuzi wa kutosha wa kuweza kubaini, kuzuia, kutanzua na kushughulikia uhalifu wa kisasa unaoendana na mabadiliko ya teknolojia kitaifa na kimataifa.